Hatimaye viongozi waliowahi kufungwa jela wateuliwa kuwa mawaziri huko nchini Kongo. Walioteuliwa na Rais Felix Tshisekedi ni pamoja na Jean Pierre Bemba aliyewahi kuhudumu kama makamu wa rais kwenye serikali ya Joseph Kabila na kiongozi wa waasi kuwa waziri wa ulinzi. Bemba aliwahi kushikiliwa na mahakama ya uhalifu wa kivita ICC kwa miaka 10. Mwingine ni Vital Kamerhe ambaye anakuwa waziri wa uchumi mwaka 2020, alihukumiwa kifungo cha miaka 20 jela ubadhirifu wa shilingi bilioni 117 za mpango wa uchumi. Kwa mujibu wa msemaji wa rais, uteuzi huu ni sehemu ya marekebisho ya dharura na ya lazima kwa wajumbe 57 wa serikali. Hata hivyo, wachambuzi wa siasa wamesema ni mpango wa rais kujiandaa na uchaguzi mkuu wa Disemba mwaka 2023. Ni taarifa kutoka huko nchini Kongo. Hatimaye viongozi waliowahi kufungwa jela wateuliwa kuwa mawaziri huko Kongo. Walioteuliwa na Rais Felix Tshisekedi ni pamoja na Jean Pierre Bemba aliwahi kuhudumu kama makamu wa rais kwenye serikali ya Joseph Kabila na kiongozi wa waasi kuwa waziri wa ulinzi. Bemba aliwahi kushikiliwa na mahakama ya uhalifu wa kivita ICC kwa miaka 10. Na BAKWATA ya shauri sheria ya ugaidi kupitiwa upya. Baraza la Waislamu nchini limeshauri maboresho ya vipengele vya sheria ya kuzuia ugaidi ya mwaka 2002 inayotoa mamlaka kwa polisi kupiga risasi na kumuua mtuhumiwa wa ugaidi kabla ya kuthibitishwa mbele ya mahakama. Likiwasilisha maombi kwa Tume ya Haki ya Jinai, baraza hilo limesema ni vyema mtuhumiwa akamatwe na afikishwe mahakamani na iwapo atakutwa na hatia awajibishwe kwa mujibu wa sheria. Hassan Faitu, mwanasheria wa baraza hilo, amehoji watuhumiwa wanauawa kabla ya mahakama kuthibitisha, unamuaje wakati mahakama haijathibitisha? Kwani asitumie mbinu nyingine za kumkamata? Kama mahakama ndiyo eneo la kutoa haki, mamlaka haya yanakuwepo kisheria, kwa nini? Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye BAKWATA ya shauri sheria ya ugaidi kupitiwa upya, huku baraza la Waislamu nchini limeishauri maboresho ya vipengele vya sheria vya kuzuia inayotoa mamlaka kwa polisi kupiga risasi kumuua mtuhumiwa kwa ugaidi kabla hajathibitishwa mbele ya mahakama. Na TEC yasema kinga ya mashtaka dhidi ya viongozi wa serikali iondolewe. Wakitoa mapendekezo yao kwa Tume ya Haki ya Jinai kuhusu maboresho ya mfumo wa utoaji upatikanaji wa haki, Baraza la Maaskofu Katoliki nchini TEC limeshauri kuondolewa kwa kinga ya kushtakiwa kwa viongozi wa serikali ili kutoa haki sawa kwa Watanzania wote chini ya katiba ili waweze kuwajibishwa wanapokosea. Mkurugenzi wa Hadhi ya Utu wa Binadamu, Idara ya Haki, Amani na Uadilifu TEC, Daktari Camillus Kasala amesema ndio maana kuna vuguvugu la katiba mpya ili hiyo kinga iondolewe. Watu wanaoelewa sasa, binadamu wote tuko sawa, uwe rais, bosi, tajiri au kamanda wa polisi, wote tuko sawa. Aidha, maaskofu wao wameshauri kuimarisha mfumo unaowaweka huru wataalamu katika utekelezaji wa majukumu yao au wakati ya kuwajibishana bila kuingilia na kuingiliwa na mkono wa serikali. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye TEC kinga mashtaka dhidi ya viongozi wa serikali iondolewe. Wakitoa mapendekezo hayo kwa Tume ya Haki Jinai kuhusu maboresho ya mfumo utoaji na upatikanaji wa haki, Baraza la Maaskofu Katoliki nchini TEC limeshauri kuondolewa kwa kinga ya kushtakiwa kwa viongozi wa serikali ili haki sawa kwa Watanzania wote chini ya katiba hii waweze kuwajibishwa wanapokosea.